Mtazamaji wa Amashi TV, tuko hapa kwenye shule ya sekondari ya New Bagamoyo ambayo iko kata ya Bagamoyo, wilaya ya Korogwe, mkoani Tanga, na leo ni uzinduzi rasmi wa shule hii ambayo unazinduliwa na mbunge wa jimbo la Korogwe mjini, Mheshimiwa Dr. Alfred James Kimea. Uzinduzi huu unafanyika baada ya muda mrefu kusubiriwa, na rasmi sasa shule hii imeanza kupokea wanafunzi kwa muhula wa mwaka huu wa 2023. Zaidi ya milioni 470 zilizotengwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa shule hii. Kama ambavyo unaona majengo ya shule hii, basi fedha hizo zimetumika kwa uzuri kabisa. Tutakwenda kuyasikia mengi hapa, ungana nasi Amashi TV kufahamu mengi ambayo yatajiri kwenye uzinduzi huu.
Na sisi hatutarudi nyuma. Tanzania tupo pamoja na mbunge wetu kwa kuilinda nchi yetu popote. Alfred baba we songa mbele.
Mheshimiwa Mbunge, kwa niaba ya ofisi ya mkurugenzi, uongozi wa shule unaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta miradi hii, kwani itapunguza changamoto kubwa ya wanafunzi kukosa vyumba vya kusomea pamoja na kutembea umbali mrefu kwenda shuleni, kwani kata hii haikuwa na shule ya sekondari hapo awali. Aidha, kwa mwaka huu shule yetu imepokea wanafunzi 80. Changamoto. Mheshimiwa Mbunge, changamoto tulizonazo mpaka sasa ni kutokuanza kwa ujenzi wa jengo la maabara ya fizikia, maktaba pamoja na umaliziaji wa jengo la ICT. Shukrani. Mheshimiwa Mbunge, kwa niaba ya ofisi ya mkurugenzi, uongozi wa shule unaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta miradi hii, kwani itapunguza changamoto kubwa ya wanafunzi kukosa vyumba vya kusomea pamoja na kutembea umbali mrefu kwenda shuleni.
Wanafunzi oye! New Bagamoyo oye! Asalamu alaikum. Kwanza ndugu zangu, ninafurahi kuwa mahali hapa. Ni kama ndoto yetu ile imetimia. Shule imekamilika, wanafunzi wamesajiliwa na wanafunzi leo wanaenda kuanza shule, na leo nimekuja kuizindua shule hii. Kwa hiyo kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, pili nimshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kukubali kutupatia fedha hizi. Tatu, niwashukuru viongozi wetu wa halmashauri kuanzia mwenyekiti wa halmashauri na leo akiwakilishwa na ndugu diwani Rajabu Kanoni, mkurugenzi na viongozi wote wa elimu, ofisa elimu na watu wengine wote ambao wamefanikisha ujenzi huu na leo tuko mahali hapa. Cheti hiki hati ya kusajiliwa, yani nyewe ni shule halali kabisa, si ndio hivyo eh? Tumefanya kazi kubwa, lakini pia kwa hili nimpongeze afisa elimu. Mungu akubariki sana kwa kazi kubwa ambayo unafanya. Tunazitambua na tunazipongeza juhudi zako. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumkabidhi mwalimu na akiwa pamoja na wanafunzi wake wakiwakilishwa na hawa makamanda wawili hati ya wanafunzi na SK. Na hii ndio hati ya kusajiliwa kwa shule hii S 6152, na hii imekuwa shule yetu ya 10 ya serikali kwenye halmashauri yetu ya Korogwe Mji. Zilikuwa 9, sasa hivi hii ni ya 10. Mkapambane, msiwe sekondari tu, lakini mwe sekondari ambayo inafanya vizuri. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Consolata Zakaria Njola. Namshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa mchango mkubwa ili kufanikisha kujenga shule yetu nzuri, na pia namshukuru mbunge wetu kwa kufanikisha kupata shule nzuri. Mungu amjalie sana. Pia siwezi kuwasahau kamati yetu iliyotufanikisha mpaka tumepata shule nzuri, miundombinu mizuri, na pia nawashauri wanafunzi wenzangu kusoma kwa bidii, hatuwezi kupitwa na Nyerere.
Kwa majina naitwa Seif Saidi Mwenjuma. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mama Samia ametuwezesha kujenga shule nzuri, pia na washiriki pia katika ujenzi na wabunge pia namshukuru.
Tutunze mazingira na rasilimali zote za hapa shule, pia nidhamu iwe mbele.
Kwa jina naitwa Joyce Jackson Machichimi. Napenda sana kumshukuru mbunge wetu kwa kutujengea shule nzuri, mazingira mazuri, na pia rais wetu kwa kutuchangia fedha kwa ajili ya kukamilisha jengo hili. Na washauri wanafunzi wenzangu kusoma kwa bidii na kutunza rasilimali zilizopo hapa shuleni.
Naitwa Dr. Alfred James Kimea, ni mbunge wa jimbo la Korogwe mjini. Leo tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2023 nimekuja kuzindua sekondari yetu mpya, sekondari ya New Bagamoyo. Kimsingi kwanza ni mshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kimsingi ni washukuru pia watu wa halmashauri kwa ajili ya ujenzi. Imeweza kukamilisha shule hii kwa wakati unaofaa na ni kati ya shule chache ambazo zimekamilisha usajili kabisa, na tumeona leo tumeizindua shule na wanafunzi wameanza masomo. Kwa hiyo niipongeze halmashauri yetu.
Naitwa Mwalimu Valentine Christopher, afisa elimu sekondari wa halmashauri ya mji wa Korogwe. Kwanza nitoe shukrani kubwa kumshukuru mama yetu pendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wazo lake zuri la kujenga shule za sekondari kupitia mradi huu wa SEQUIP.
Kwa majina ni Frank Fuko, kaimu mkurugenzi halmashauri ya mji Korogwe. Shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa kuwezesha kukamilika kwa mradi huu kwa asilimia zaidi ya 90.
Kwa jina naitwa Maajabu Omari Kasembe. Tunashukuru sana, tunamshukuru Mama Samia, tunamshukuru mbunge wetu, tunamshukuru diwani wetu na uongozi wote wa halmashauri kwa kweli. Yaani tumefarijika sana, nasikia raha kutoka moyoni, ndani ya moyo. Bwana, kupata shule sio jambo dogo.
Nikiripoti kutoka hapa shule ya sekondari New Bagamoyo iliyoko kata ya Bagamoyo, wilaya ya Korogwe, mkoani Tanga. Mimi ni Judith Kwetukia, Amashi TV.